Tunamshukuru. Kabla hatujamaliza kipindi chetu, ningependa kabisa nikwambie tunayo furaha kubwa sana ya kufika katika mkoa wa Mara kwa mara nyingine tena, na sasa hivi tumepata kuona jinsi ambavyo tulivyochangia angalau kupunguza tatizo la ukatili kwa kiasi fulani. Lengo letu ni kuchangia kupunguza na ikiwezekana kuisha kabisa. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo baada ya sisi WanawakeLive kufika katika mkoa wa Mara yameweza kujitokeza na tungependa kushare na wewe. Karibu sana, niko wilaya ya Tarime kwenye kijiji cha Masanga. Hapa mara ya mwisho wakati tumekuja tulizungumza na watu mbalimbali akiwepo Daniel ambaye yeye alikuwa analalamika kwamba mke wake alikuwa hayupo nyumbani, ameondoka, amechukuliwa, yuko Mwanza. Na tatizo kubwa pia ambalo alikuwa analizungumzia ni swala la yeye kuoa mwanamke ambaye hajakeketwa, kwa hiyo ilikuwa inamletea shida kidogo. Lakini leo nina furaha kusema kwamba niko naye hapa, mke wake alirudi nyumbani baada ya sisi kurusha kipindi na amejifungua mtoto, wakati ule alikuwa mjamzito. Kwa hiyo yani kikubwa tu ni kuweza kufurahi pamoja kwamba at least kuna impact ambayo ilifanyika. Ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba. Mtoto wako anaitwa nani?
Zawadi.
Anaitwa Zawadi, wa kike?
Ndiyo.
Okay, sawa. Na vipi swala la wewe kukeketwa?
Mama alikataa kwa sababu alikeketwa yeye kwake akananili kujifungua akatoka damu sana.
Mume wako hataki wewe ukeketwe, lakini mazingira yanawalazimisha.
Ndiyo. Mama alikuwa anamtukana, siku nyingine ananitukana maneno anamnanili, wananigombeza gombeza, hasa umeoa mwana msichana hajakeketwa unaishi naye ndani, hasa atakusaidia nini? Na mimi nikija nawaambia uongo hivi nimekeketwa. Sasa inakuwa tu uongo, mimi na mume wangu inakuwa ni siri tu sisi wawili ndani.
Okay. Kwa hiyo wakati gani sasa wakataka kukufukuza kabisa hapa, au wakukekete kwa nguvu au uondoke?
Hapana, walikuwa hataki kunifukuza, tulikuwa tu tunaishi ndani kwa kunanili, ilikuwa tu ni siri mimi na mume wangu.
Ni lini alikufuata na umejifungua lini?
Alinifuata mwezi wa 12. Nikajifungua mwezi wa 12 tarehe 4 usiku saa 7.
Okay. Na wakati unajifungua hukukeketwa? Maana wanasema huwa kama hujakeketwa unaweza kukeketwa wakati unajifungua.
Nilienda ustawi wa jamii. Alinizalisha ni nesi wa kike.
Kwa hiyo hukukeketwa wakati unajifungua.
Hapana,
Mnaishije wewe na mume wako? Maisha yanaendeleaje?
yanaenda vizuri, tunaishi tu vizuri. Lakini nilikuwa nataka mnisaidie hata hela ya mtaji nifanye biashara.
Okay. Biashara gani unataka kufanya?
Hata niuze dagaa, niuze kitu chochote.
Na mtaji wa dagaa ni kama shilingi ngapi?
Nisaidie hata 100,000 niwe nafuata hata magunia ili nimsaidie mwanangu.
Kwa sasa hivi nani anamsaidia mtoto?
Ni mimi na baba yake.
Haya, mtazamaji, umemsikia huyu binti. Kikubwa mimi nimependa kwamba amerudi nyumbani baada ya mume wake kuzungumza na sisi kwenye kipindi kwamba alikuwa na stress kubwa, anataka kujiua na nini kwa sababu mke wake hajakeketwa na kuna pressure kubwa ya kusema kwamba kwa nini umeoa mwanamke ambaye hajakeketwa. Lakini baada ya kuendelea kuihamasisha jamii, pressure imepungua, amerudi nyumbani na sasa hivi wanaishi vizuri kama kawaida. Lakini kama ulivyosikia ombi lake, anaomba apate mtaji wa kuweza kufanya biashara ya dagaa na ameanzia na 100,000. Sawa, kwa hiyo tukikupatia shilingi 100,000 unaahidi kweli utafanya biashara na italeta faida?
Ndiyo.
Okay, kwa hiyo ukipata hiyo 100,000 kama mtaji utaweza kufanya biashara.
Ndiyo.
Haya basi, na sisi tutakupatia. Kipindi chetu cha WanawakeLive kitakupa hiyo 100,000. Alafu tutafuatilia, tutapenda kuona kama kweli utaiendeleza. Kikubwa kama nilivyosema ni kwamba huyu binti ameolewa kama unavyomwona ni mdogo, na katika jamii aliyopo Wanataka sana lazima akeketwe, lakini habari njema ni kwamba hakukeketwa, na mume wake alikuwa ana stress kiasi kwamba alisema amefikia hatua anataka hata kujiua kwa sababu ya hilo tatizo. Lakini tulipofika tukazungumza naye na tukaendelea kuihamasisha jamii. Tunashukuru kwamba alirudi, sasa hivi yuko nyumbani amejifungua. Na yeye mwenyewe anaishi vizuri na mume wake kama alivyosema. Kikubwa anataka sapoti tu ya mtaji wa kuuza dagaa wa 100,000. Kwa hilo WanawakeLive tutamsupport, right? Lakini kikubwa tuendelee kuihamasisha jamii, kukemea mila ambazo zimepitwa na wakati kama hizi za ukeketaji, na tuangalie zile mila ambazo ni bora, tuendelee kuzikumbatia mila nzuri. Hasa huku mimi napenda sana ujamaa ulioko, kwa maana ya hakuna watoto ambao ni watoto wa mtaani. Yaani mtoto kama amefiwa na wazazi ataishi na ndugu jamaa na marafiki na atapewa mahitaji yote. Hiyo ni mila nzuri sana ambayo naona Wakurya wanaongoza, na huenda makabila mengine yangekuwa hivyo, wale watoto wa mtaani wasingekuwepo, vituo vya watoto yatima visingekuwa vinazaliwa kila siku. Kwa hiyo mila kama hiyo, big up Wakurya, tuendeleze hizo, lakini za ukeketaji tujitahidi kuelewa na tuachane nazo. Tunawashukuru sana Tanzania Media Fund ambao walituwezesha kwa safari zote za kuja huku Tarime na kuweza kufanya hii awareness ya swala zima la ukeketaji ambalo linachangia sana ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni, mimba za utotoni. Tunatamani tuendelee, na tukipata uwezeshaji wa kufika Tarime, sisi bila shaka tutaendelea kufanya hivyo. Nashukuru sana. Mimi naitwa Joyce Kiria.
Nakushukuru sana kwa kuangalia kipindi hiki cha WanawakeLive kinachoangalia maendeleo ya wanawake na watoto, bila kusahau kuangazia changamoto walizonazo na kupaza sauti zao pale inapobidi bila kuogopa mtu yoyote. Hiyo ndio WanawakeLive. Nakushukuru sana. Mwezi huu ni mwezi wa kucelebrate, na vile vile ikiwezekana tusaidie pale inapowezekana, tutathmini ni wapi tulipo, ni wapi tunapokwenda. Jamani, kuna WanawakeLive 2015. 2015 ni mwaka wa kihistoria katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima sisi kama wanawake ambao asilimia kubwa ya Tanzania wote ni wanawake, lazima tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu vizuri kabisa. Kwa hiyo jiandae kuona WanawakeLive ya 2015 inakuja hivi karibuni. Vinginevyo, kama una maoni, una ushauri, una jambo lolote ungependa kuzungumza nasi, njia kuu ya kwanza ni mitandao ya kijamii. Instagram yetu ni WanawakeLive, Facebook yetu ni WanawakeLive. Pia kwenye Twitter unaweza kutupata kwenye akaunti ya @Joyce Kiria au Haki za Wanawake. Alafu kama hauna mitandao ya kijamii, sasa wewe ni yule mwenzetu ambaye internet kwako labda imepita kushoto kidogo, sio vibaya. Namba yako ya simu unaweza kuitumia ukaandika neno W Live, ukaacha nafasi, ukaandika ujumbe wako unaotaka kututumia, ukatuma kwenda namba 15678. Ujumbe wako ukitufikia sisi tunausoma, tunaufanyia kazi, na ndio maana unaona WanawakeLive inazidi kusonga mbele. Baada ya kuambia hayo, nikugawie tu dondoo za urembo. Mwisho wa siku jamani, sisi wakina mama mnatupiga tu, mnatuonea, mnatufanyia ukatili na unyanyasaji bure. Yaani sisi tuliumbwa tu tupendeze. Unaona kama nilivyopendeza hivi? Yaani hiyo ndio sifa ya mwanamke, lazima uwe umependeza. Hata kama unafanya nini. Yaani urembo kwako ni muhimu. Ushawahi kuona mwanaume amejiremba hivi? Ili iweje? Huyo labda wale wengine ambao wanataka kufanana na wanawake. Lakini vinginevyo wanawake bwana, sisi mambo yetu ndio haya. Sasa basi, ukitaka kupendeza ufike Beauty Point pale, kuna viwalo vya haja na viatu. Lakini vile vile fika kwa Rozi akugeuze kama Mbrazil. Hana matatizo dada wa watu, yuko pale Mikocheni. Fika pale unapata nywele za ukweli kabisa. Nikipitaga tu na dada ananiambia, Joyce, nywele zako nimezielewa. Salute. Kwa hiyo ukifika kwa Rozi na yeye anakuweka nywele zako vizuri kabisa. Pia kucha zangu nimewekwa pale Memi Nails ambao wako hapa barabara ya Science Kijitonyama. Memi Nails. Ukifika pale na wao wanakufanyia mambo vizuri kabisa. Ukiwa mtoto wa kike unaongea hivi basi kucha zinakuwa zinaita ita hivi. Na kwa poa kabisa. Huo ukatili na unyanyasaji, yani wanatuonea tu. Wananiudhi. Ingekuwa wanawake wote tuwe tunakaa hivi ng'ari ng'ari kama le superwoman hapa Joyce Kiria. Nakushukuru sana. Tukutane wiki ijayo au kuna lingine? Kama kuna lingine mwenzangu, tukutane huku kwenye Ma Instagram huku manini manini, au sio? Ya, tuongee zaidi. Vinginevyo ni wiki ijayo, muda ni ule ule, siku ndio ile ile, kijiwe ndio hiki hiki cha EATV. Unataka nini tena? Mi sina. Bye bye. Bye bye. Mwanangu anasema bye bye Linston. Tangu ajue kuongea. Kimwona tu bye bye. Haya, kwa heri.